NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Ujenzi wowote ule wa barabara lazima utachimba maudongo, utafukia sehemu zingine. Kwa hiyo barabara kama hizi ndio maana zinafanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kwenye maeneo yale ya mito hasa ndio ambayo maeneo tutakuwa makini sana kuhakikisha kwamba hata kama kuna ujenzi ambao unafanyika kwenye maeneo ambapo mito inakatiza au kuna vyanzo vya mito, basi maeneo hayo yachukuliwe umuhimu mkubwa. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo hii barabara walivyoweza kuiplan, yani kuiweka na kuisanifu, wamejaribu kwa kiwango kikubwa kuepuka yale maeneo ambayo ndio vyanzo vya maji. Kwa hiyo wamekuwa wakipitisha maeneo ambayo kama kuna chanzo cha maji hapa, wanajitahidi kupita sehemu ambayo kidogo ni ya mbali, kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinaendelea kulindwa, lakini vile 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 ambavyo vilikuwa vinakauka vinarejeshwa tena, ili yale maji ambayo yalikuwa yakiendelea kufurika katika miaka ya 60 yarudi tena, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kwa mfano kiangazi cha mwaka huu nilikuwa naongea sasa hivi na meneja wa bonde la Ziwa Nyasa kwamba maji yameshuka sana katika kipindi hiki cha kiangazi. Kwa nini yameshuka maji? Yameshuka kwa sababu kumekuwa na uharibifu wa mazingira, kumekuwa na uvamizi wa vyanzo vya maji, kumekuwa na watu wanalima mpaka maeneo ambayo ndio vyanzo vya maji. Kuna watu wamekuwa wakipanda miti ambayo sio rafiki kwenye vyanzo vya maji. Yote hayo ni mambo ambayo sasa hivi sisi tunaendelea kuhamasisha jamii, kuelimisha jamii kwamba wasifanye shughuli zozote ambazo zinaweza zikahatarisha vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu sehemu kubwa ya hivyo vyanzo vya maji ni maji ambayo yamekuwa yakitiririka na kutunzwa kwa miaka na miaka na mababu zetu. Sasa vikianza kupungua, ina maana kwamba mwisho wa siku wewe na mimi tutakosa maji, lakini utakuta hata Ziwa Nyasa baada ya muda litapungua. Mwisho wa siku wajukuu zetu hawataweza kupata maji. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inapofanya kazi ya kujenga barabara kama hii, hatuna budi kuipongeza, hatuna budi vile vile kuendelea kuisupport kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo limefikiwa katika ilani ya uchaguzi linafikiwa. Na ujenzi wa barabara kama hizi ni moja ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ambao kimsingi ndio ilani iliyoifanya hii serikali ikaweza kuwa madarakani. Kwa hiyo tunapoona kwamba linatimia lengo kama hili la kujenga barabara ya lami kutoka kule Katumba pale ambapo ni Japanda, kutoka barabara ya Kyela kwenda Mbeya kuja mpaka Kandete na hatimaye kufika mpaka Mbambo kwenda mpaka Ipinda, tunazidi kufurahi na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu sasa yale malengo yaliyokuwa yamekusudiwa hatimaye yanatimia.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.